Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge, sasa aulize swali lake.
Je, serikali inachukua hatua gani za dharura za muda mfupi kwa ukarabati wa barabara ya Ipole hadi Mpanda yenye urefu wa kilomita 359 ili kuwasaidia wananchi wa Tabora, Sikonge, Katavi na maeneo mengine? Naibu Waziri Edwin Ngonyani anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swala la Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge, lenye sehemu A, B na C kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli mwezi Januari hadi Machi mwaka 2016 mikoa ya Tabora na Katavi ilipata mvua nyingi na sehemu ya barabara ya Tabora, Ipole, Koga hadi Mpanda kuharibika, hususan mto Koga kujaa maji na kupita juu ya daraja la Koga. Hali hii ilisababisha barabara ya Tabora Mpanda sehemu ya Ipole hadi Nyonga kufungwa kwa muda. Serikali ilichukua hatua za haraka za kuifanyia matengenezo ya dharura barabara hii baada ya mafuriko kupungua. Aidha, barabara mbadala ya Tabora Uvinza hadi Mpanda ilipatiwa pia matengenezo ya dharura ili mkoa wa Katavi usijifunge kabisa. Kwa kuwa maji yamepungua, hatua nyingine ambazo zimechukuliwa ni pamoja na kuruhusu magari madogo na mepesi kuanza kutumia barabara ya Tabora hadi Mpanda. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itafanya mapitio ya usanifu wa kina wakati wa utekelezaji wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Tabora hadi Mpanda. Ujenzi wa barabara hii unategemewa kuanza katika mwaka wa fedha 2016/17 chini ya ufadhili wa serikali ya Tanzania na Benki ya Maendeleo ya Afrika.
Mheshimiwa Kakunda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa matengenezo aliyosema Mheshimiwa Naibu Waziri yalihusu kukwangua tu na kusawazisha barabara badala ya kuweka kifusi na kushindilia, hali ambayo imesababisha mvua kidogo tu ilionyesha tatizo limerudi pale pale la mashimo. Je, swali la kwanza, ni lini serikali itatengeneza barabara hiyo kwa kuweka kifusi na kushindilia ili iwe imara kabla hata ya lami? La pili, kwenye bajeti iliyosomwa jana imepangiwa shilingi bilioni 120 kujenga kwa lami kuanzia mwakani, ambayo ni asilimia 17 tu ya mahitaji yote ya fedha inayohitajika. Je, hajajibu swali langu la mwisho sehemu C, lini barabara hiyo itakamilika kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wakati mvua inanyesha, swala la kuweka kifusi nadhani halingekuwa mwafaka, kwa sababu ukiweka kifusi kitaharibu zaidi badala ya kujenga. Hivi sasa mvua kwa kuwa imeisha, swala sasa la kuimarisha kikamilifu ya barabara litafuatia, na utakumbuka Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, nilishatoa maelekezo kwa mameneja wote wa mikoa sasa kuelekeza nguvu zao kufungua barabara zote nchini ambazo zilijifunga. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa swali lake la pili, naomba nimwombe akiri kwamba hiki kiasi ambacho amepangiwa kinatosha ukilinganisha na mahitaji makubwa ya waheshimiwa wabunge wengi humu ndani.
Mheshimiwa Waziri Wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na mimi niongezee baada ya masuala mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Barabara hii inafadhiliwa, inajengwa kutoka na pesa za Benki ya Afrika ADB. Na kikawaida barabara hii tutaigawa kwenye loto mbalimbali kwa sababu ni barabara ndefu sana. Na kikawaida barabara kuanzia mwakani inaweza kuchukua baina ya miaka 3 mpaka miaka 4 itakuwa imekamilika, itategemea hali ya hewa inavyokwenda.